أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وكل شيء أحصيناه كتابا. صدق الله العلي العظيم. طبعا kwanza napenda kuwapeni mkono wa Idi, mkono wa Eidul Adha uliojaa baraka, upendo, mshikamano na mahusiano mazuri, kwanza kwenu nyinyi nyote, lakini na Watanzania wote katika ardhi hii nzuri na ardhi hii ya amani. Lakini pia napenda mkono wangu huu wa kheri na baraka na taufiq umfikie imamu wa zama hizi, khalifa wa Mtume Muhammad wa zama hizi, sahibi al-amri wa zaman, al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lakini vile vile mkono huu wa kheri na waidi na baraka uliojaa fanaka na upendo vile vile wafikie viongozi wetu, hususan marajii wetu wote, na hasa katika wao marjaa wa umma mkubwa Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid As-Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah, lakini pasi na kumsahau waliyu amri al-muslimin al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Idi hii kwetu sisi sote iwe ni idi iliyojaa uchamungu, iwe ni idi iliyojaa kuacha madhambi, iwe ni idi iliyogubikwa ni utulivu hapa tulipo na nchi nzima na duniani kwa ujumla. Aya ambayo nimeisoma mbele yenu ni Suratun Naba aya ya 29. Mwenyezi Mungu anasema, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Na kila kitu ahsayna, kila kitu tumekihisabu, kila kitu tumekipitia tukakitambua kwa undani, alafu tukakiandika. Na baada ya kukihisabu tukadhibiti hisabu yake tukakiandika. Lakini huenda watu wanatatizika kwa sababu ya kutotambua sensa ni nini. Sasa sitaki nizame kwenye definition au kwenye taarifu au kwenye maelezo United Nation al-Umam al-Muttahida unavyoieleza sensa ni nini na wasomi tofauti, lakini tutosheke na definition hii kwamba sensa ni nini. Tukitambua hii definition au maelezo yake au taarifu yake, itatulia wepesi kwamba jambo la sensa limo ndani ya Uislamu na wala halina tatizo na Uislamu. Taarifu yake kwa ufupi, huwa mashun rasmiyun lisukani makani ma wa fi waqtin muhaddad litaarufi ala adadihim wa mutaallaqatihim liajli khidmatihim. Sensa maana yake ni kazi rasmi, ni zoezi rasmi linalofanywa mahali maalumu kwa muda maalumu kwa ajili ya kutambua idadi ya watu na mambo yote yanayohusiana na watu kwa ajili ya kuwatumikia. Hiyo ndiyo sensa. Kwa hivyo sensa ni kujua idadi yetu, sisi tuko wangapi. Tukishajitambua tuko wangapi, tuna mambo gani yanayohusiana na sisi. Sensa malengo yake makubwa kwa taarifu tuliyoitaja, liajli khidmati albashar, ni kwa ajili ya kuwatumikia watu. Hii ni nukta yetu ya kwanza, sitaki nirefushe. Nukta yetu ya pili, naomba tuiangalie sensa ndani ya Qur'ani tukufu, al-ihsa'u fil Qur'ani al-Karim. Tunaporudi ndani ya Qur'ani tukufu tukaiangalia sensa kwa undani. Je, sensa ipo ndani ya Qur'an? Nilipokuwa nayapitia maudhui ya sensa, nilipata Qur'ani imejaa aya zinazungumzia sensa. Aya ya kwanza ni aya inayozungumzia watu walio hai na watu waliokufa na vitendo vyao. Naomba tusome Yasini 12. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mswaleni Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema kuizungumzia sensa, hakika sisi wale waliokufa tunawafufua, wale wote waliokufa, hatuache hata mtu mmoja. Ni kazi yetu kuwafufua sisi. Alafu kazi yetu ya pili, yale yote walioyatenda katika maisha yao, yale yote tunayaandika na hakuna chochote kinatupita. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Muhammad wa Ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Na katika fani zetu huku za kihauza na masomo ya dini tuna msemo unaosema Allahu huwa rabbul uqala. Yani ukiona kuna mipango hapa duniani, basi mipango hiyo wa kwanza kuifanya ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu huwa rabbul uqala. Kwa hivyo jambo la sensa ni jambo lipo ndani ya Qur'ani na ndiyo jambo la wenye akili na wenye hikima, na Mungu ndiyo rabbul uqala wa rabbul hukama. Pasi na kurefusha, tunaposoma Suratu Ghafir 17, siku ya Kiyama katika majina yake inaitwa siku ya sensa. Virozo na maajabu. Siku ya Kiyama katika majina yake ni siku ya sensa. Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm inna Allaha sari'ul hisab. Qur'ani tukufu hiyo. Leo tujza kullu nafsin bima kasabat, chochote mtu alichokitenda atalipwa chochote. Allahu akbar. Na katika salatul ghufaila kwenye rakaa ya pili, sunna tunayoswali baada ya swala maghrib, kuna maneno pale Mungu ndani ya Qur'ani kwamba chochote hata kinachoanguka, hata jani linaloanguka, hilo Mungu analitambua, limedhibitiwa, linatambulika. Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm. Kwa hivyo Mungu anadhibiti kila kitu, anatambua kila kitu. Hakuna kitu kinatoka katika ilmu yake na ujuzi wake. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, hakuna kitu kinatoka kwenye ujuzi wake. Anajua idadi ya wanaozaliwa leo, anajua idadi ya waliozaliwa usiku wa leo wa Idi, anajua idadi ya mafakiri waliopo Tanzania, anajua idadi ya maskini waliopo Tanzania, anajua wasiokuwa na kazi, anajua wanaobeba PhD, anajua wenye masters. Hakuna kitu kinajificha kwake. Alafu sasa, la dhulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa sensa, ni mwepesi wa kuhesabu watu. Nyinyi kama mnasubiria kingamuzi, muwe na kingamuzi, sijui kuna jina lake gumugumu kidogo, muwe na kile kingamuzi ndio muwahesabu watu. La, Allahu sari'ul hisab, Mungu ni mwepesi hisabu yake. Mwisho naomba turudi kwenye Kahf 49. Mungu haachi kitu chochote tunachokitenda, kimehisabiwa, kimedhibitiwa. Kwa hivyo anayetia shaka jambo la sensa, anayetia wasiwasi kuhusu sensa, hajaisoma Qur'ani tukufu na hajamsoma vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa wudi'a alkitabu, siku ya kiyama, hiyo siku ya sensa. Wa wudi'a alkitabu, na kikawekwa mbele kitabu chako, matendo yako yote uliyoyatenda mazuri na mabaya yamesajiliwa. Siku ya hisabu kitabu kinawekwa mbele. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, wale waliokaa vibaya, waliomkosea Mungu, waliofanya maasi watakuwa na woga, wanaogopa. Wayaquluna ya wailana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Haitaki salawatu hiyo jamani. Wele wetu, kufa ni kwangu, kuangamia ni kwetu. Kitabu hiki kina tatizo gani? Mbona hakina dogo wala kubwa, kila kitu imekihisabu. Kwa hiyo Mungu hafanyi sensa ya makazi tu na watu, anafanya sensa ya makazi na watu na matendo ya watu yote wanayoyatenda duniani. Kina nini kitabu hiki? Mbona kimedhibiti kila kitu? Wawajadu ma amilu hadira. Allahu akbar. Na yote walioyatenda watu siku ya kiyama watayapata yapo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na hatumdhulumu yoyote. Nukta ya nne, al-ihsau fi sunnati sharifa. Ukizama huko kwenye sunna za Mtume Muhammad na riwayat za Ahlul Bait, kumejaa hadithi zinazohimiza sensa, na kwamba watu, na moja ya hasara ya watu watakaokwenda peponi, ya watu watakaokwenda motoni ni kwa sababu ya kukosa sensa ya nafsi yake. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni nyinyi wenyewe kabla hamjafanyiwa sensa na mtu mwingine. Jihisabuni nyinyi wenyewe, kipi mmetenda, kipi mmefanya, lipi zuri umemfanyia Mungu, lipi zuri umewafanyia majirani na watu wengine. Lakini sio hivyo, hasibu anfusakum, katika community zenu lazima mtambue, sisi Mashia Ithna Asharia Tanzania tuko wangapi? Wanaobeba PhD wako wangapi? Wenye masters wako wangapi? Walioshindwa kwenda shule wako wangapi? Wajane wako wangapi? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad. Hadithi zipo nyingi katika masala hayo. Kwa hivyo ukiziangalia hadithi na Quran unaweza kugundua wazi wazi kwamba sensa sio masala ya hiari. Nisije nikaonekana natoa fatwa, lakini nasema ukisoma hizi hadithi na ukisoma Quran utaona kwamba sensa min aujabil wajibat, ni katika mambo ya lazima katika familia, katika jamii na ngazi ya mamlaka na serikali. Nukta ya nne, hikmatul ihsa ma hiya.
Nini falsafa na hikma ya sensa? Hikma na falsafa ya sensa. Kwanza naomba tumuulize mwanafunzi wa Mtume Muhammad, mlango wa ilmu ya Mtume Muhammad, mwanadamu aliyekamilika baada ya Mtume Muhammad, Imamu al-Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ana maneno marefu anazungumza, lakini mwisho anasema hivi: Allah Allah fi nadhmi umurikum. Mimi naondoka duniani, lakini hala hala kupanga mambo yenu, hala hala kuwa na mikakati katika mambo yenu, hala hala kuwa na mission, hala hala kuwa na vision. Msende ovyo ovyo. Allah Allah fi nadhmi umurikum. Kwa hivyo jamii inayofanya sensa, watu wanaofanya sensa, community inayofanya sensa, serikali inayofanya sensa katika kutambua watu wake na makazi yao na kinachohusiana na wao, ni nau'un min tanzimi al-umur, ni aina ya kupanga mambo. Lakini la mwisho kulingana na wakati, nini hikma ya kutambua sisi tuna mayatima 50? Nini hikma? Nini hikma ya sisi kutambua tuna wajane 50? Ni khidmatul bashar, ni kuwatumikia watu. Na mamlaka inapotaka kufanya sensa, malengo yake makubwa ni kutaka kuwatumikia watu. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, amekusha tuambia maneno makubwa, afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada bora zaidi, ibada kubwa zaidi ni ibada gani? Ni khidmatul bashar, ni kuwatumikia watu. Kwa hiyo walioko madarakani watambue ya kwamba watakapowatumikia Watanzania wamefanya ibada kubwa mno, bali ni kafara ya madhambi yao. Lakini atakayekaa kwenye kiti kwa nia ya kushibisha tumbo lake na kujaza tumbo lake, ameacha ibada moja kubwa sana. Na sisi tulioko misikitini, tulioko kwenye misikiti, miongoni mwa viongozi wa dini, kazi yao kubwa ni kuwatumikia watu. Na wanapowatumikia watu wamefanya jambo moja kubwa na zito na muhimu. Muda hauniruhusu kwenye kichwa changu kisa cha mwanawachuoni mkubwa sahibul makasibil muharrama Ash-Sheikh Al-Ansari, kisa kizuri cha kupendeza alichotamka kwamba kama mimi natambua baada ya dakika 5 malakul maut atakuja kutoa roho yangu, nitajitahidi nisevu changamoto zinazomkabili mwanadamu. Afdalul a'mal. Nukta ya mwisho na ya tano, al-ihsa'u sababu amni sha'b. Sensa ni moja kati ya vitu vinavyoweza kuleta amani, kuleta utulivu, kuleta umoja, kuleta mshikamano. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kuondoa ufakiri pasi na kuwa na sensa. Hatuwezi kuondoa umaskini pasi na kutambua idadi ya maskini. Hatuwezi kuondoa wasiokuwa na kazi, albitala, kama hatukuwa na sensa. Lakini vipi tutawatumikia watu kama hatujafanya sensa? Vipi tutapeleka huduma za maji? Vipi zitapelekwa huduma za vyuo na shule? Vipi tutajua kwamba madawati tunayohitajia ni kiasi kadhaa? Huduma za maji, huduma za umeme, huduma za barabara, huduma hizo zote zinategemea sensa, na huduma hizo zinapokosekana katika jamii, amani haiwezi kuwepo, utulivu hauwezi kuwepo, lazima fujo ndiyo inatawala. Ukijaribu kuangalia kwa makini, utapata ya kwamba sensa Na kuhisabiwa min swamimi din, ni kutoka ndani ya dini na wala sio jambo bid'a ambalo limezuka. Na mimi binafsi nitahisabiwa, na bila shaka nyinyi nyote waumini wenzangu tutahisabiwa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sensa hii Mwenyezi Mungu aweze kuipitisha kwa salama, Mwenyezi Mungu aipitishe kwa utulivu, Mwenyezi Mungu aondoshe aina zote za fujo na uvunjifu wa amani utakapofika muda wa sensa. Lakini vile vile nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hii ambayo Mungu ameifanya kwa Waislamu wote kuwa ni Idi, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu mji huu azidi kuendelea kuupa amani na utulivu, aendelee kuzidi kutupa upendo na mshikamano. Lakini vile vile kiongozi wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki zake, yeye na wale wote ambao wanamsaidia katika kazi yake, ili nchi hii iweze kuendelea kwenye kutulia na kwenye amani na haki na maendeleo makubwa. Lakini vile vile ndugu zetu ambao wako hija kule, nao vile vile Mwenyezi Mungu wamalize ibada warudi nyumbani salama salmini, na Mwenyezi Mungu awakubalie ibada zao na wala wasitusahau na sisi vile vile kutuombea. Lakini wale waliotangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu na wapendwa wetu ambao miaka yote tulikuwa nao, Mwenyezi Mungu vile vile awasamehe, awaghufirie na afanye makazi yao ni pepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.